Maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa na ibada.
Amen.
Ibada maana yake mtu anafungamanishwa na ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Sasa kuna ibada ya Mungu na kuna ibada ya vitu vingine. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maisha yako kadri ambavyo unazidi kuyafungamanisha na ibada, kuna vitu vya kiungu vinaendelea kuzaliwa kwenye maisha yako. Yaani Mungu wakati anawapa watu huduma, aliwapa huduma za namna hiyo. Wengine aliwapa kuchunga, wengine aliwapa kuponya watu, kufungua watu, wengine aliwapa kuokoa watu, ndio wale wanaitwa wainjilisti, wavuvi wa samaki. Amen. Wengine akawaweka wawe mitume, wawe wanatumwa huku na huku, na wengine akaweka wawe manabii, wawe sauti ya Mungu kwenye maisha ya watu. Amen. Hapo nimeshazungumza kwa habari ya huduma nne. Ya tano ni ya ualimu. Kuna huduma ya ualimu. Amen. Hawa walimu ni kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Mungu wanapata elimu ya Mungu. Mwalimu akisahau kukuuliza umeokoka, wala usimshangae, kwa sababu nafasi yake yeye ni kuliimarisha kanisa au watu wa Mungu. Wakati mwingine watu wengi wanafikiri kanisa ni jengo. Kanisa sio jengo. Yaani watu wa Mungu wote ndio wanaitwa kanisa. Na ndio hao Yesu alisema atarudi mara ya pili kulichukua kanisa. Kwa hiyo jengo linaweza likawa kanisa kwa sababu limebatizwa, limepewa jina ya kuitwa kanisa. Lakini katika uhalisia kanisa ni mtu. Yesu hata kuja kuchukua majengo ambayo yamepewa majina yanaitwa makanisa, lakini Yesu atakuja kulichukua kanisa ambalo ni mtu. Amen. Biblia inasema nanyi fahamuni ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu, na ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu, anakaa ndani yenu. Na mtu akiliharibu hilo hekalu, Mungu naye atamuharibu mtu yule. Sio jengo, mtu ni hekalu la Mungu. Lakini mtu anaweza akawa, Biblia inasema maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na pepo mchafu. Haleluya. Kama ni msomaji wa Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo imeandikwa umelaaniwa Babeli, ewe mji mkuu, maana umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na pepo mchafu. Yaani mtu anakuwa madhabahu ya mapepo, ndio maana ya maskani ya mashetani. Anakuwa nyumba ya mashetani. Ukisikia nyumba ya mashetani, it means linaloishi ndani ya huyo, yanayoishi ndani ya huyo mtu ni mengi. Ndio maana ni nyumba ya mashetani. Maana yake kuna mashetani mengi yanaishi ndani ya huyo mtu. Unakumbuka Yesu amewahi kumponya mtu nyakati za Biblia, alafu akayaamuru yale mapepo yawaingie nguruwe. Yale mapepo yakawaingia nguruwe. Biblia inasema wale nguruwe walikuwa 2000. Wote wakakimbilia baharini wakafa wote. Sawa. Piga hesabu basi. Kila pepo lilimuingia nguruwe mmoja. Maana yake ndani ya mtu mmoja kulikuwa kuna mapepo 2000. Sasa kama Biblia, kama shetani anaweza akainvesti mapepo mengi kiasi hicho ndani ya mtu mmoja, maana yake kuna mapepo mangapi? Yaani shetani anamiliki mapepo mangapi? Roho chafu ngapi? Yaani aliinvesti mapepo 2000 ndani ya mtu mmoja. Maana yake mapepo 2000 yanaweza yakakaa ndani ya mtu mmoja. Alafu huyo mtu akawa hatari kwa sababu ana mapepo ya aina mbalimbali, akawa na tabia mbalimbali, akawa wahovyo kwelikweli. Kila tabia mbaya inaonekana ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu analipepo la uzinzi, analipepo la wizi, analipepo la uongo, analipepo lingine, analipepo la giza, analipepo la kwenye miti, analipepo la kwenye michongoma, analipepo la barabarani, analipepo la kwenye maji, analipepo la kwenye madimbwi, analipepo la kwenye mabati, analipepo la mjini, analipepo la kijijini. Huyo mtu utakuta kuna kila hali inaopaleti ndani yake. Kwa nini? Roho zilizo ndani yake.
Kila roho ina tabia yake. Kuna siku nilikufundisha kwamba, sijui kama ni hapa, nilikufundisha kwamba kuna malaika mbalimbali. Kila malaika wana vitengo vya kwao, na malaika hawafanani, na tabia za malaika hazifanani, lakini na kazi za malaika hazifanani. Biblia inatufunulia malaika kama watatu hivi ambao wako tofauti na kazi zao tofauti na namna yao tofauti. Kuna malaika wanaitwa maserafi, kuna malaika wanaitwa makerubi. Sawa? Sijui nipafundishe hapo au nipaache. Hebu fungua haraka haraka Isaya 6:1. Isaya 6:1. Utaona hapo kuna aina ya malaika wanatajwa, alafu na walivyo wako tofauti na malaika wengine, asili yao na tabia yao na jinsi ambavyo wameumbwa na kazi yao iko tofauti na malaika wengine. Ukisoma habari za kuzaliwa kwa Yesu utaona kuna malaika anafunuliwa pale au anatambulishwa, anaitwa Gabrieli. Sawa? Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mwanamwali Bikira Mariamu akampe taarifa. Maana yake Gabrieli ni yuko kwenye kikosi cha malaika wanaotoa taarifa. Ndio maana alitumwa akampe Mariamu taarifa, naye akapeleka taarifa. Haleluya, kwamba atazaa mwana na huyo mwana atamuita Yesu, maana huyo Yesu ndo atakayewaokoa watu na dhambi zao. Na akamuuliza yule malaika Mariamu, akasema itakuwaje maana mimi sijui mume, sijui mwanaume? Akamwambia usiogope, maana uweza wake aliye juu utakujilia. Kupitia huo uweza itatengenezwa mimba, atatengenezwa mtoto. Haleluya. Maana yake yule ni malaika mtoa taarifa. Kwa hiyo Biblia inatusaidia kujua kuna jeshi la malaika maalum kwa ajili ya taarifa tu. Wao ni kutoa tu taarifa tu. Kuna taarifa yoyote Mungu anataka kuleta kwenye maisha ya wanadamu. Haleluya. Kuna malaika wa taarifa wanatumwa kwa sababu wao ndio kitengo chao cha kuwaambia wanadamu ambayo yako kwa Mungu, na hivyo ndio maana Mariamu alipelekewa taarifa na malaika. Na wakati mwingine malaika anaweza akakutokea kwenye ndoto, akakutokea live, vyovyote vile ambavyo yule malaika ametumwa kukutokea, au yeye anaona ni njia ipi kwake kusema na wewe, akaja akakusemesha. Haleluya. Ndio maana ukisoma habari za Yusufu, baba yake wa kambo Yesu, au baba yake mlezi Yesu, malaika alimtokea kwenye ndoto akamwambia mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri, maana Herode anataka kumwangamiza. Kwenye ndoto akaamka kutoka kwenye ndoto, akatii ile ndoto, akamchukua mtoto na mama yake akawakimbiza wapi? Misri. Kwa nini? Alipewa taarifa na malaika kupitia ndoto. Maana yake kuna malaika wa taarifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia 12 huko, haleluya, utakutana na malaika anaitwa Mikaeli wa vita. Yule sasa ni wa vita. Yaani yule palipo na matatizo na shida, yeye ndo anaongoza hicho kitengo cha vita. Kwamba mahali popote inapohitajika sasa ni ngumi zichapwe, ni makombola yapigwe, wako malaika maalum kwa ajili ya mambo ya vita, na kiongozi wao anaitwa Mikaeli. Ndio maana hata shetani alipoleta za kuleta, alitumwa Mikaeli malaika wa vita kwamba amshikishe adabu nani? Shetani. Ndio ile Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka ambaye ni Ibilisi na shetani, joka wa zamani. Alafu joka hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Hakutumwa tena Gabrieli kwenye vita, alitumwa Mikaeli kwenye vita. Maana yake mbinguni kumbe kuna vitengo mbalimbali. Haleluya. Malaika sio malaika ambao wewe unawajua na wale unasikia eti watu wanaimbiana eti mpenzi wangu wewe mzuri kama malaika. Kuna malaika makamanda mzee. Sio wazuri. Kamuulize shetani alifumuliwa hii. Yaani alizimwa moja akajikuta yuko duniani. Alafu wewe unamwimbia mpenzi wako mzuri kama malaika. Shauri zako. Huo ugomvi. Haleluya. Sasa huyo ni malaika wa vita, upande wa vita. Maana yake kuna jeshi la kivita tu. Wao waga wanasubiri kinuke, mambo ya haribike.
Wanasubiri tu kiongozi wao wa vita aseme sasa Mikaeli, ingiza jeshi vitani, peleka kwenye uwanja wa vita, ndo utaona. Alafu sasa hawa ambao tunawasoma hapa kwenye kitabu cha Isaya 6:1, hebu soma haraka haraka hapo mtumishi wa Mungu. Angalia hao walivyo tofauti na malaika wengine, na Biblia inajaribu kutusaidia kujua sio kila malaika ana mabawa sita. Hawa wanapewa sifa kwamba hawa bwana ni watofauti, sio sawasawa na nani, na Gabrieli wala na Mikaeli. Hawa wanaitwa maserafi, lakini wenyewe tofauti yao wana mabawa sita. Kwa mawili walifunika uso, na kwa mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili waliruka. Unaona kazi ya hayo mabawa sita. Mawili wanafunika uso, mawili wanafunika miguu, mawili wanaruka. Hao wanaitwa maserafi. Hao ni malaika wa sifa, kitengo cha sifa na kuabudu. Malaika wale sio malaika wa kawaida, hawana mabawa ya kawaida, wana mabawa sita, lakini kila mabawa yana kazi ya kwake. Nikataka ujue sasa kazi ya hayo mabawa sita, na kwa nini wanafunika uso, na kwa nini wanafunika miguu, na kwa nini wanaruka. Wakati malaika wengine wana mabawa mawili tu ya kuruka, hawafuniki uso, hawafuniki miguu. Hawa kwa kazi yao special ya kusifu na kuabudu, kuna vitu vya kiungu huwa vinafanyika hawa malaika wanaposifu na kuabudu, wanapomwimbia Mungu, wanapokuwa katika sifa. Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa. Maana yake Mungu shida yake moja tu ni kusifiwa. Mahali popote anakosifiwa huwa anakuja. Sio mahali popote wanapoomba, wanapomsifu, wanapomsifia ndipo anakuja. Sio mahali popote wanapofundisha, wanaposifu ndio anakuja. Kwa hiyo ana tabia ya kupenda kusifiwa sio kawaida, na sifa ndio huwa zinamvuta Mungu kuingia katikati ya maisha ya wanadamu. Ndio maana Paulo na Sila walipoanza kusifu na kumwimbia Mungu gerezani, wakashangaa kamba zimekatika, minyororo imekatika, vifungo vimewaachia, gereza likatetemeka, tetemeko kuu, walinzi wakaanza kukimbia, wakataka kujiua, maana walishajua kwa mazingira haya wafungwa wamekimbia. Lakini wale jamaa walibaki wanaendelea tu kusifu na kuabudu. Maana yake hii inatupa picha ni uhalisia kwamba Mungu anakaaga katikati ya sifa, na Mungu anaweza kafanya mambo makubwa sana kwenye sifa kuliko kwenye maombi. Haleluya. Kwenye uimbaji kuliko kwenye maombi. Sasa kwa sababu ndani ya kumsifu Mungu, Mungu huwa anaingia hapo, Mungu huwa anashuka hapo, na mambo makubwa yanafanyika Mungu akishashuka hapo. Ndio maana hawa wakawa na mabawa special ya kufunika uso, asijulikane anayeimba ni nani, kufunika miguu, asijulikane anaimba ni nani na miguu yake ikoje, yukoje, ni kiumbe gani, kisijulikane, ili sifa ziwe kwa Mungu, sio kwa anayeimba. Ndio maana kipawa chochote cha uimbaji kikibeba sifa ya kibinadamu kinakufa au hakiendi mbali. Haleluya. Ndio maana hawa malaika wa sifa walipewa mabawa sita wasijulikane, ili ule utukufu, ile heshima isiwe ya kwao. Watu wasiseme fulani aliimba, fulani anaimba sana kuliko fulani, ni kosa. Haleluya. Fulani na fulani na fulani, fulani ni zaidi, ni kosa. Ndio maana hawa malaika wa sifa wakapewa mabawa sita, ili kila kinachofanyika katika kuimba kwao wawe wanajua kumpa Mungu utukufu na wengine wampe Mungu utukufu. Sasa mtu yoyote wa sifa na kuabudu waga anayo mabawa sita. Haleluya. Anapewa hekima ambayo ndani yake inayo mabawa sita, ili kitu chochote ambacho Mungu atakifanya kupitia uimbaji wake amrudishie yeye Mungu utukufu. Anafunika uso wake, anafunika miguu yake, alafu anatangaza, alafu anasema utukufu, sifa na heshima kwa yote yaliyofanyika wakati ninaimba, wakati tunaimba, wakati tunasifu, wakati tunaabudu, ni kwa Mungu anayefanya.
Sisi tunaimba, yeye anashuka. Sisi tunaimba, yeye anatukubali. Hatukubali kwa sababu sisi ni wema, tuna matendo mema, ni watakatifu, bali amechagua kutukubali. Hiyo hekima ni sawasawa na mabawa sita, anafunika uso wake, anafunika na miguu, ili watu wampe Mungu tukufu kupitia kipawa chake na hayo yote yaliyofanyika kupitia kuimba kwake. Haya ya ya ya, haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Sasa hapo tumeangalia vitengo vingapi? Vitatu. Malaika mtoa taarifa, malaika mpiganaji na malaika wa sifa. Kwa hiyo hata mapepo yanatofautiana shughuli zake, tabia zake na kazi yake. Yesu anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Akishafika huko anakaa, anatafakari, anawaza, anasema nitarudi tena kwenye nyumba yangu. Yaani mtu anaweza akawa nyumba ya Mungu na mtu anaweza akawa nyumba ya mashetani. Shetani linasema nitarudi wapi? Kwenye nyumba yangu. Kwenye nyumba yako hau? Yaani hau mtu anaweza akawa nyumba ya Mungu, hau mtu anaweza akawa nyumba ya shetani. Maana yake inawezekana. Kwa hiyo kuna roho inaweza ikakaa ndani yako mpaka ikajipa nafasi kabisa na ikaamini wewe ni nyumba yake. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, kitu chochote ambacho sio cha kawaida kilichoishi ndani yako mpaka kikajitukuza kwamba wewe ni nyumba yake, kife kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kama ni roho ya umaskini, kama ni roho ya ufukara, kama ni roho ya kushindwa, kama ni roho ya kukataliwa, kama ni roho ya kuharibu maisha, ishindwe na ife kuanzia sasa. Ewe roho, kufa ndani ya huyo mtu in Jesus mighty name. Hallelujah. Yes. Maana yake mapepo yamegawanyika kwenye kazi mbalimbali. Biblia, Yesu anasema hivi, lile pepo linakaa linatafakari, linasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Linaporudi likikuta ile nyumba imesafishwa, linaogopa kuingia, linasema halitaingia peke yake, lakini litaenda kuwachukua mapepo saba waovu kuliko yeye. Alafu mtu huyo safari yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Pepo anasema ataenda kuwachukua pepo saba waovu kuliko yeye, maana yake yeye atakuwa wanane. Maana yake kuna mengine angalau angalau, kuna mengine ndo zimetimka kweli kweli, kuna mengine yamevurugwa kweli kweli, kuna mengine ni chinja chinja kweli kweli, kuna mengine angalau angalau linaweza likakusotesha angalau angalau, kuna mengine mzee ni hatari. Pepo linasema litaenda kuchukua pepo wenzake saba waovu kuliko yeye. Maana yake mapepo yanatofautiana uovu, yanatofautiana nguvu, yanatofautiana kazi. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu ameombewa, alikuwa yuko vizuri, lakini kuna namna amefungua lango la shetani kwenye maisha yake. Yaliporudi yalirudi kwa speed ya 5G. Nala ni spidi kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo yakafanya uovu na uharibifu usio wa kawaida, yakawa makatili sio kawaida. Ndio tabia ya mashetani, ndio tabia ya mapepo. Ndiyo mapepo yako ya aina tofauti tofauti na kazi zao ni tofauti. Kwa hiyo kuna pepo likitumwa ndani ya mtu, kazi yake ni kumdrive kwenye uzinzi tu, awe mzinzi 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 mzinzi. Yaani hata kama ni anamtumikia Mungu, lakini roho ya uzinzi simwache. Yeye ni kuzini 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 kuzini. Kwa nini? Ana roho ambayo kazi yake ni kuoperate uzinzi. Pepo lingine linamwingia mtu, ana roho ya kuoperate wizi. Hata kama ni anamtumikia Mungu, wizi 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 wizi. Yaani unaambiwa mtumikie Mungu, lakini wizi hutaacha. Haleluya. Kuna pepo lingine la uongo. Hujawahi kuona walokole waongo? Lokole muongo, mchonganishi kweli kweli, mbea kweli kweli. Akija ibadani, mkisha maliza ibada lazima upewe na umbea. Sema tunamshukuru Mungu leo katuhudumia, lakini una habari za fulani. Mwambie sizitaki, sizitaki. Haleluya. Yes. Mwambie tuzungumzie hebu ibada. Hebu tuzizungumzie. Analeta na habari za fulani. Unajua leo kwa nini fulani hajaja ibadani? Kimemlamba. Hiyo mashine mzee ina pepo. Hiyo pepo ni ya umbea. Kwa hiyo kila taarifa au za kweli au sio za kweli hajazithibitisha, lazima azifikishe.
Haleluya. Na kwa siku anaweza akasambaa kwenye nyumba kuanzia 50. Akapeleka taarifa zote. Unajua saa zingine hata huduma hizi hazihitaji ma PA sana. Kuna mtu mwingine hapa ukimwombea yeye ni PA tosha. Ni PA tosha. Atasambaza habari kila mahali. Na mimi nawapendaga Mungu aniletee ma PA. Sawa? Yes. Ukimwombea yule, ukifunguliwa yule, Mungu akimtendea yule, habari mbona zishaenea kila mahali bila gharama yoyote ile. Ni kwa maombi tu. Kwa nini? Ndicho kilicho wapi? Ndani. Kinywa hakitaki kunyamaza, moyo hautaki kunyamaza. Mke wangu mimi ananiambiaga kwamba leo friji naona aligandishi. Ukishaona hivyo kuna taarifa anataka kuniletea. Maanake taarifa, friji limegoma kugandisha, yani linayeyusha tu. Anapewa habari anashindwa kuitunza. Bwana hii ngoja niitoe. Si unajua kila mwanamke ni mbea kwa mume wake. Taarifa zote unazipata za mtaani kote. Mimi ninapigwaga simu, Baba J, uko vizuri? Sema siko vizuri. Ukishaambiwa tu uko vizuri, kuna jambo mtaani limefika pale nyumbani. Naye hataki kulipoza, anataka kuniletea. Sasa unaanza kulipima. Linaweza likanivuruga au la. Unaona, ngoja ngoja, siko vizuri saa hizi. Sije ukaniletea kitu kikanivuruga. Kwa hiyo kimsingi ulimwengu wa roho uko hivyo, watu wa Mungu. Amen. Leo tuna kichwa cha somo kinasema, ukitaka kwenda mbali safiri na anayeenda mbali. Ukitaka kwenda mbali safiri na anayeenda mbali. Dada yule kaa mwisho, hebu kaa hapa. Ehe. Na ndugu yangu Marasta hapo. Leo nataka ukae hapa mbele, tuonane hapa. Uwe wa kwanza kupokea upako. Kimbia mara moja hapo. Ehe. Haya, na mama mtumishi kule, na wewe njoo hapa katikati. Yes. Nisionee watu mbali sana, tuwe tunaangaliana hapa hapa. Ukitaka kwenda mbali safiri na anaenda mbali. Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ibada na maisha ya kwenye Biblia, sawa, ni maisha ambayo kila siku yanatakiwa ya reflect maisha yetu ya kawaida. Yaani tunayatoa maisha ya kwenye Biblia tunayaleta kwenye maisha yetu. Mungu asifiwe sana. Ndiyo kazi ya ibada. Alafu maisha ya kwenye Biblia au neno la Mungu lije likave yale yanayopungua, yale yanayoshindikana kwenye maisha yetu. Yaani ibada na maisha yako ni vitu ambavyo vinaenda hivi sambamba kabisa, havitakiwi kuachana hata kidogo. Ibada na maisha yako. Maisha yako yanatakiwa yatengenezwe na ibada au na nguvu ya ibada. Ulipohudhuria ibada, kuna nguvu kwenye hiyo ibada inaachiliwa kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ili yapate kureflect maisha ya Mungu au hali ya kiungu. Haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ya 5 na ule mstari kuanzia wa pili. Luka 5:2 mpaka 10. Nikiruka utanisamee, nikienda na yote itakuwa baraka. Luka 5:2, maneno ya Mungu yanasema, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, shushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kuzama, zikaanza kukatika. Wakapungiana mikono, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, Waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Kadhalika Yohana na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Oh, haleluya. Yesu asifiwe. Ukitaka kufika mbali, safiri na wanakwenda. Ukitaka kufika mbali, safiri na wanaokwenda mbali. Pointi ya kwanza inasema hivi: Yesu alichagua watu waliobeba hatima kubwa ya kiungu kama aliyobeba yeye. Yesu alichagua watu waliobeba hatima kubwa ya kiungu kama aliyobeba yeye. Wangapi tumewahi kuangalia ile filamu ya Yesu? Okay, aha. Unajua filamu ya Yesu imetengenezwa katika hali ya uhalisia. Katika hali ya uhalisia. Ndio maana watu wengi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa wanaamini yule ndiyo Yesu. Na ndio maana picha ya yule mtu aliyoigiza kwamba aliyoigiza Yesu ndio inayotumika sehemu nyingi sana. Watu wakisema ni Yesu, watu wakiamini ni Yesu hivyo. Lakini kimsingi yule ni mwigizaji kama waigizaji wengine ambao tuko nao leo. Amen. Ambao anacheza karakta ya mtu fulani, anaigiza kama yeye, kila kitu kama yeye, wanamtengeneza. Au kama ni katili, anacheza karakta ya ukatili, wanamtengeneza kama mtu katili, aongee kikatili, aonekane kikatili na mambo mengine hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu sio katili, lakini kwa jinsi alivyocheza ile karakta ni kama katili, ila yeye sio katili. Kwa hiyo sasa picha yake ile akionekana katili na nini na nini inaweza ikachukuliwa kwenda kutumika sehemu mbalimbali kwamba ili jamaa katili. Kwa hiyo ndivyo kilichotokea kwa Yesu, na ndio maana watu wengi wanatumiaga mazingira yale yale na picha ile ile wakiamini kwamba ni Yesu, lakini exactly sio Yesu yule, ni mwanadamu wa kawaida ambaye ni mwigizaji. Na Biblia na historia inasema yule mtu aliigiza kama Yesu kabla hajaokoka. Alipoona filamu yake inawaokoa watu wengi, na yeye ndo akaamua kuokoka. Kwa hiyo alikuwa mwigizaji kwanza, alikuwa hata hajaokoka, alikuwa hana hata hiyo imani, lakini walijaribu kufuatilia namna Yesu alivyofanya. Walifanya research ya hali ya juu sio kawaida, ili kujaribu kurelate ile character ya Yesu kwake. Na historia inasema kwamba kuna baadhi ya miujiza mingine aliyoifanya kwenye ile filamu ilifanyika kweli. Kwa nini? Alivaa kitu ambacho kilikuwa ni cha kiungu na kilikuwa wakati mwingine kina operate ndani yake, kwa sababu alivaa ule uhusika kweli kweli. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Kwa hiyo Yesu alichagua watu waliobeba hatima kubwa ya kiungu kama yeye. Sasa kitu nilichotaka tujifunze hapa, uliona kwenye ile filamu alipokuwa akichagua mitume wake 12, alikuwa anaenda kwa watu anaangalia, alafu ndo anamfuata mmoja, anamkumbatia nini na nini, anaongea naye, nifate. Anaenda tena kwa mwingine tena, anamkumbatia tena. Yaani kulikuwa kuna watu wengi, lakini yeye alikuwa anachagua katikati ya watu wengi. Pointi yangu iko hapo kwamba Yesu alichagua watu waliobeba hatima kubwa ya kiungu kama aliyobeba yeye. Hakuchagua watu ambao hawana hicho kitu ndani yao, hawajabeba hicho kitu ndani yao, hawajabebeshwa hicho kitu ndani yao. Ndio maana anamwambia Petro, kuanzia sasa hautakuwa ukivua watu, hautakuwa ukivua samaki, bali kuanzia sasa utakuwa ukivua watu. Yesu hawezi akamhamisha Petro direction isiyo ya kwake, au hawezi akamtoa kwenye kitu ambacho kimebeba hatima yake na kumpeleka kwenye kitu ambacho hakijabeba hatima yake. Ukiona Yesu anamwambia Petro, kuanzia sasa hautakuwa ukivua samaki tena, utakuwa ukivua watu. Maana yake kuvua watu ilikuwa ndicho kazi yake na ndio aliyoibeba ndani, lakini mazingira ya kuvua samaki alipotezwa, alipotea mwelekeo. Ni sawasawa na Yesu alikuwa anamwambia Simon, kuanzia leo hautakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu ninachokiona ndani yako sio cha kawaida. Kuanzia leo hautakuwa mtu mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hatima yako haitaki uwe mtu mdogo, inataka uwe mtu mkuu. Ndicho alichokuwa anamwambia nani? Petro, kwamba wewe umepewa kazi ya kuvua samaki na mazingira ya maisha na mazingira ya eneo, unaishi kama watu wa kawaida, lakini kimsingi sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo alimpeleka kwenye hatima yake. Kwa nini? Ndicho alichokiona ndani, kwamba hakuwa mvuvi wa samaki, lakini kwa sababu aliishi kwenye jamii ya watu wa ziwani, watu ambao wako karibu na baharini, wavuvi wa samaki, naye akaona basi ajiwekeze kwenye kuvua samaki, ajifunze kuvua samaki na maisha yake yaende. Wakati mwingine kuna kazi watu tunazichagua sio za kwetu, lakini mazingira huo yanatuchagulia kazi. Ndio maana mtu ni msomi kabisa, ana digrii yake, ana masters yake, anaenda kuendesha bodaboda. Haleluya. Kwani ile masters, ile degree alisomea kuendesha bodaboda. Kwa nini akaendesha bodaboda? Maana yake mazingira yamejaribu kusema na yeye kwamba bwana, jiegeshe hata hapa, unaweza kufanya hata hiki na maisha yako yakaenda. Lakini kwa kweli hakutengenezwa awe dereva wa bodaboda. Mazingira, watu waliomzunguka, jamii ya watu, eneo alipo ndilo ambalo limempelekea akawe dereva wa bodaboda. Lakini kiuhalisia accountant huyu, haleluya. Lakini kiuhalisia mkulima huyu, lakini kiuhalisia mfanyabiashara huyu, lakini kiuhalisia ni mtu mkubwa huyu, haleluya, injinia huyu, anaendesha bodaboda akakosa kazi. Mazingira yamemfanya avue vazi la uinjinia, avae vazi la boda. Haleluya. Ndicho kilichowakuta akina Petro. Ndio maana Yesu anasema hautavua samaki tena, kwa sababu naona hatima yako haionyeshi wewe ni mvuvi wa samaki. Hautakuwa mtu mdogo tena, hautaishi kwenye jamii ya watu hawa tena. Hatima yako inakataa wewe kuishi hapa, lakini mazingira na mazoea yamekukamata. Ndicho alichokuwa ni anamwambia nani? Yesu anamwambia Petro kwamba wewe ni mvuvi wa watu, wewe ni mtu mkuu katikati ya maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya watu. Haleluya. Unaikumbuka ile siku ya Pentekosti, baada ya kujazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu, alipowajilia Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakawa na nguvu isiyo ya kawaida, walivuvua nguvu zisizo za kawaida, wakatoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu nje walikuwa wanawasikiliza. Kila mtu anasikia huyu anaongea lugha hii, anaomba lugha hii, anaomba lugha hii, wakasema labda wamelewa hawa, labda wamelewa, sio hivi hivi, watakuwa wamelewa, kuna mazingira tu haijakaa sawa. Ndo akatoka Petro akawaambia hakuna mtu alielewa. Kwanza sasa hivi ni saa 3 asubuhi, hakuna mtu anaelewaga saa 3. Yes, hakuna piwa ya saa 3. Hakuna gongo la saa 3, hakuna kiroba cha saa 3, hakunaga. Akawaambia hii ni ahadi ya Roho Mtakatifu, ni ahadi ya Yesu. Haleluya. Akawapiga injili pale, wakakubali injili, wakasema tufanyeje? Akamwambia tubuni, mbatizwe, mkamrejee Yesu. Tubuni muokoke, mkamrejee Yesu. Nyinyi si ndio nyinyi mliomkataa yule mkuu wa uzima mkachagua jambazi? Sasa kwa uweza wa yule mliomkataa ninyi ndio hii kitu naona. Biblia inasema aliwabatiza watu 3,000 siku moja, siku ile ile. Kama walivyovua pale samaki wengi, sio kawaida, mpaka wakawaita na washirika wa chombo kingine waje wasaidiane.
Biblia inasema wale samaki waliovua mchana kwa neno la Yesu peke yake wakawajaza kwenye chombo cha kwanza, hakikutosha, wakawajaza kwenye chombo cha pili, hakikutosha, mpaka vyombo vikataka kuzama. Hali sio ya kawaida. Alafu Petro akaenda akapiga magoti mbele ya Yesu akamwambia, Bwana, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Akamwambia, sijaja kutafuta dhambi zako, lakini nimekuja kuangalia hatima yako, kwamba wewe sio mvuvi wa samaki, wewe ni mvuvi wa watu. Umewekwa kwenye nafasi ndogo na mazingira, umewekwa kwenye nafasi ndogo na ndugu zako, umewekwa kwenye nafasi ndogo na mji unaoishi, umekuwa kama mtu wa kawaida. Sasa wewe, hii sio kazi yako. Kazi yako ni kuvua maelfu ya watu kama leo ulivyovua maelfu ya samaki. Kwa hiyo ukija kuota ndoto unavua samaki, sio samaki, ni watu wale. Alivua samaki wengi sana. Alipoenda kwa Yesu akamwambia, okay, sasa hautakuwa ukivua samaki, utakuwa ukivua watu. Kwa hiyo walivua maelfu ya samaki. Lakini day one Petro anaenda kuhubiri, aliongoza sala ya toba, aliwabatiza watu 3,000. Muujiza wa samaki ukatimia kwa watu, akawa mtu mkuu mbele ya watu 3,000. Day one Petro katengeneza watoto wa kiroho 3,000. Day one kawa mtu mkuu mbele ya watu 3,000. Day one. Unanielewa mtu wa Mungu? Sijui. Day one kawa mtu mkuu kwa watu 3,000. Ndio hatima yake ilivyokuwa inataka, lakini kimsingi alikamatwa kwenye eneo ambalo sio la kwake. Ndio maana Yesu alimtoa kwenye eneo ambalo sio la kwake. Kwa nini? Alichokibeba Yesu kilikuwa kinafanana na alichokibeba Petro na Yohana na Yakobo. Kwa hiyo akaona okay, hii timu inafaa kuwa timu ya kwangu. Kwa nini? Waliokibeba wao na nilichokibeba mimi kinafanana. Ukitaka kwenda mbali, safiri na wanaoenda mbali. Haleluya. Yesu alichagua, hakubeba kila mtu. Kwa nini? Kuna wengine hawakubeba alichokibeba Yesu. Kuna wengine aliona wamebeba kitu kingine kabisa. Mimi ninataka watu waliobeba hatima kubwa. Nataka watu wanaoona mbali. Nataka watu waliobeba kitu kama nilichokibeba. Hata kama hawaoni mbali, nitawasaidia kuona mbali. Kwa hiyo ukitaka kuona mbali, kaa na watu wanaoona mbali. Ongozana na watu wanaoona mbali. Ishi na watu wanaoona mbali. Kuona mbali kihuduma, kaa na watu wanaoona mbali kihuduma. Kuona mbali kibiashara, kaa na watu wanaoona mbali kibiashara. Kuona mbali kimasomo, kaa na watu wanaoona mbali kimasomo, kielimu, wanaoona mbali. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, usikae na wafanyabiashara wadogo wadogo, hawaoni kule ambako unatakiwa kufika. Kaa na wafanyabiashara wakubwa waliofika mbali, wakuwezeshe kuona kule mbali ambako wao wamefika. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwachukua watu waliobeba kitu kama alichokibeba yeye ili asafiri nao. Sasa wale ni Yesu aliwachukua. Wewe kuwa na jicho kama la Yesu, kwamba kwa kitu nilichokibeba mimi sitakiwi kuongozana na huyu, natakiwa kuongozana na huyu. Sitakiwi kukaa na huyu, natakiwa kukaa na huyu. Sitakiwi kutembea na huyu, natakiwa nitembee na huyu, kwa jinsi, kwa kitu nilichokibeba mimi. Shuta amelala. Nenda tu pale aise. Kaa wewe pale. Mimi uwaga ninatembea tena ninakimbia. Kwa hiyo ninaweza nikatoka hapo kwenye hiyo nani. Jamani, muwe mnalala usingizi wa kutosha jamani. Mungu alitupa kupumzika masaa 12. Sisi tunapumzikaga matatu tunaamka. Huyo mwache apumzike. Haleluya. Yes, mimi ndo mtaalamu wa kulala saa 7 saa 8. Shangaa ndo nalala. Kumekucha eti mausingizi bado. Kuna siku mtoto wangu yuko chekechea, alichelewa kulala. Saa 12 akati anaamshwa kujiandaa kwenda shule. Akaniomba kwa huruma kweli, sema baba, naomba niendelee kulala. Nikamwambia chapa usingizi, nitakupeleka mimi mwenyewe shule. Kaendelea kulala, kavuta usingizi mpaka saa 2. Haleluya. Yes, nikampa ofa. Kuanzia saa 12 ile saa 12, saa 1, saa 2. Kwa hiyo masaa matatu haya nikamwamsha, Jehova, amka sasa twende shule. Na baba, kumesha kucha, sema kumesha kucha. Kulikucha ukaomba uendelee. Mwe mnalala Mapema. Kwa sababu hivi ninapigaga simu, jamani walale mapema au walale mapema, kwa sababu najua. Haleluya. Usingizi ukienda nao tofauti unakuachia deni. Ukija kanisani unakuwa una deni la usingizi, unaanza kulilipia hapa hapo. Malipo. Malipo ni hapa hapa kanisani, kama sio duniani. Tunaingia kwenye pointi ya pili. Hatima ya Petro ilikuwa kuvua watu, lakini yeye alikuwa akivua samaki. Maana yake ilikuwa ni rahisi Petro kama angekuwa anajua hatima yake, angewatafuta watu ambao wamebeba kama alichokibeba yeye, wana hatima kama ya kwake. Hebu ngoja tujifunze hapa, watu wa Mungu. Hapa kuna kitu cha muhimu sana. Hatima ya Petro ingekuwa kuvua samaki, Yesu asingemtoa kwenye hatima yake. Ukiona Yesu alimtoa kwenye hatima, alimtoa kwenye uvuvi wa samaki, haikuwa hatima ya maisha yake. Kwa sababu kiuhalisia Mungu sio muharibifu. Mungu akikukuta umetengemaa hawezi akakuharibu. Mungu akikukuta umeharibika ndio anakutengeneza. Haleluya. Sasa lakini alimtoa kwenye uvuvi wa samaki kwa sababu haikuwa hatima yake. Safari ya Petro ya kihuduma ilikuwa inafanana na safari ya Yesu ya kihuduma. Ndio maana Yesu alimuingiza ndani ya watu muhimu wa huduma yake. Vilikuwa vinafanana. Haleluya. Mtu ambaye huduma yake haiendi mbali, inaishia pale. Utaona tu mjinga mjinga, mharibifu mharibifu tu, haeleweki eleweki, anafanya vitu vya ovyo ovyo. Hapa haoni mbali. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kila maono yana sheria yake, yana kanuni zake, yana utaratibu wake, yana namna ambavyo yanataka mtu huyo aishi, mtu huyo awe, mtu huyo ajiepushe na nini, mtu huyo afanye nini, aache nini, mtu huyo apite njia ipi na njia ipi asipite, mtu huyo achague tabia ipi na tabia ipi aiache. Maono waga yanamchagulia mtu kwamba kwa tabia hii kule utafika, kwa tabia hii utakorofishana na kila mtu, kwa tabia hii utaishia kuwa mtu wa kawaida. Sasa mtu yeyote anayeona mbali huwa kuna vitu vingi sana anaviepuka kuvifanya ili afike anakokwenda. Haleluya. Uwezo ukawa una maono makubwa ukawa mwizi, wakikukamata umeisha. Maono yameishia hapo. Kona utaona Hebu sema Utaona siibi. Wakinikamata unapigwa na kitu kizito kichwani, kichwa kinapasuka. Haleluya. Maono yako atayafikia nani? Wanaona no, tabia za wizi sio za kwangu, hazijabeba kitu changu, sio njia yangu, sitakuwa mwizi. Kwa nini? Wizi utaharibu nisifike ninakokwenda. Wizi utaniharibia heshima, wizi utaniharibia ukuu wangu. Kwa hiyo unaanza kujiepusha na wizi, unaanza kujiepusha na tamaa na vitu vidogo vidogo, unaanza kujiepusha na tamaa ya vitu vya watu, unaanza kujiepusha. Unaona ni bora ulale njaa lakini usiibe. Kwa nini? Kesho yako ni bora kuliko leo. Kitu kidogo kinaweza kikaiharibu kesho yako. Haleluya. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Meshaki, Shadraki na Abednego. Walichaguliwa kati ya watu waliochaguliwa wapewe posho ya mfalme, wale chakula cha mfalme, wakae ikulu kwa miaka 3. Wawe wanakula chakula anachokula mfalme. Wakakataa, wakachagua mtama na maji. Ingekuwa wewe. Hey, si unajua sisi wengine njaa ndo zinatusemeshaga. We, unaacha hiki chakula we, utakuja kukipata wapi we? Kula hiki chakula we. Hey. Haleluya. Hatima inakwambia usile. Njaa inakwambia una miaka mingapi haujapitisha hiki kitu mdomoni? Kula wewe, haribu laana ya ukoo wewe. Haleluya. Lakini hatima inakwambia usile mwanangu, usile, usile. Haijalishi ni kizuri kiasi gani, haijalishi ni kitamu kiasi gani, usile. Wakamuomba yule kiongozi wao, akamwambia bwana, tujaribu sisi. Waliomba siku ngapi hivi? Sijui wiki mbili, sijui siku 7. Tujaribu, tupe mtama na maji tu tule. Ndani ya siku hizi chache Ukiona maendeleo ya afya zetu sio mazuri, tupe hicho cha mfalme. Lakini tunakuhakikishia sisi miili yetu inakubaliana na mtama na maji. Sisi afya zetu zinakubaliana hata na mtama na maji. Sisi hata tukila mtama na maji tunastawi, tunanenepa, tunalizika, miili yetu inalizika. Sio lazima chakula cha mfalme. Yule mtu akawambia, mfalme akijua, akisikia hamli chakula kama cha kwake, mnahatarisha shingo yangu, mnahatarisha kichwa changu. Wakamwambia basi iwe siri yetu, tujaribu tu hizi siku chache, iwe siri. Ndani ya zile siku chache akawa anawapa mtama na maji. Wengine kule mzee vyoda, hebu sema vyoda. Hey. Wewe wanacheza na vipapatio, wanacheza na mafirigisi firigisi hapo, wanacheza na vidali. Sawa, sema yes, maisha si ndo haya. Baada ya siku zile chache akawatembelea, kuja kuwakuta jamaa wamestawi, wamenawili, wazuri, wamenenepa, vimashavu vinaongelea huku mzee. Unajua mashavu ya mboga saba yanakuagia humu. Akicheka yanataka kufunika na macho. Sema hey, haleluya. Akaenda akashangaa, hey, mtama na maji wamependeza kiasi hiki, wamestawi kiasi hiki. Akafuta posho yao. Sasa sijui aliipeleka wapi, ukute aliipeleka kwenye familia yake. Baraka posho ya watu watatu mchezo. Haleluya. Posho ya watu watatu miaka mitatu. Na wewe unafikiri mchezo? Unaweza ngoja nihamishie kwenye familia yangu. Familia yangu itembee kwenye neema. Mfalme kule haambiwi kwamba Meshaki, Shadraka na Abednego wanakula tu mtama, na haambiwi. Maana yake bajeti iko pale pale. Inakutana na jamaa ya watu watatu, panga mfukoni. Kwamba hawa jamaa miili yao bwana, kila kitu yenyewe tu inaenda tu, inalizika tu. Wakati mwingine kuna mazingira Mungu anaifanya mwili wako ukubaliane na kila chakula unachopata. Kwa nini? Kuna kitu kinatunzwa ndani yako ambacho kimsingi hakitakiwi kula kila chakula. Haijalishi kwenye muonekano ni chakula kizuri kiasi gani, haijalishi kwa macho yako na kwa jinsi unavyojua ni chakula kizuri kiasi gani, maono yanakataa. Maono yanakukataza pale usiende, kwa watu wale usiende, usikae na watu wa aina hii, usiabudu kwenye eneo hili. Nini? Maono yanakukataza. Lakini unakuja kukuta uhalisia unakutaka ufanye, maono hayataki. Wakati mwingine unajua tatizo ni nini? Mazoea. Mazoea huwa yanajenga umoja. Mazoea huwa yanajenga mshikamano. Haleluya. Si tunamwabudu Mungu hapa kwenye hii madhabahu. Tukisha shikamana vizuri, Mungu aje akuambie toka hapa, nataka nikutumie sijui wapi. Kuondoka hapa usifikiri nitakuwa kawaida. Haleluya. Ni sawasawa na mti uliopandwa mahali kwa muda mrefu, taka kuungoa pale ukapande mahali pengine. Mti utapitia maumivu na eneo itapitia maumivu, ardhi itapitia maumivu, maana mshikamano sio wa kawaida ule. Kwa kuna watu wengi sana hatima zao hazitaki wamwabudu Mungu pale, hazitaki wakae na watu wa aina ile, hazitaki wafanye biashara ile, hazitaki pale. Lakini hali halisi inamtaka mtu, inamng'ang'ania mtu mahali pale. Kwa hiyo unaona kabisa moyo unataka hapa, moyo hautaki pale. Wewe tii cha ndani, acha kufurahisha watu. Mimi ninataka nimfurahishe yule nabii, mimi ninataka nimfurahishe yule mtumishi, atanionaje? Wewe maisha yako hayajafungamanishwa na mtumishi, yamefungamanishwa na mambo makubwa ndani yako. Haleluya. Ndiyo, watu wanaweza wakaharibu maisha yako hivi hivi. Kwa nini? Hatima yako haiwataki. Mtu wa ndani haitaki hapo. Mtu wa ndani anataka pale, chakula chake kiko pale, akila pale anastawi, akila pale anaendelea, akila pale anakuwa na nguvu. Mtu wa ndani kuna chakula anataka. Mtu wa ndani ana chakula chake. Ndio maana kuna mahali unaenda kabisa, iwe ni kwenye ibada, iwe ni kwenye nini. Ukienda kwenye ibada pale unaona kabisa kuna kitu kimepungua, unaona kabisa kuna kitu hujapata, unaona kabisa yani umeidhulumu nafsi. Ngoja nikufundishe kitu.
Ngoja nikufundishe kitu. Biblia inasema hivi, Mungu alipowaumba wanadamu akawapa na mwili, alipowapa na mwili akawapa na tumbo. Maana yake mwili bila chakula unakufa. Si ni sawa? Mwili bila chakula unakufa. Mtu asiyekula afya yake imedhoofika, sio kawaida, na sio muda mrefu afya yake ikikosa chakula kizuri anakufa. Maana yake mwili ili ustawi vizuri, ili uendelee vizuri, unahitaji nini? Chakula. Na sio tu chakula, chakula bora. Ndio maana mtu anayekula chakula bora afya yake inaonekana. Mtu ambaye anakula tu kinachopatikana naye afya yake inaonekana. Maana yake mwili unahitaji chakula bora ili uendelee kuishi, ili uendelee kustawi, ili upendeze. Vivyo hivyo na nafsi au roho inahitaji chakula. Yesu akasema maneno haya ninayowaambia ni roho pia ni uzima. Yesu akasema yeye ndiyo chakula. Wanaomla yeye wanao uzima wa milele. Haleluya. Unajua kwa nini? Yaani roho yako ina chakula chake, mwili wako una chakula chake. Ukiona katika ulimwengu wa roho wewe ni dhaifu, sawa, haulishi mwili wako chakula kinachohitajika, hauishi roho yako chakula kinachohitajika. Roho yako imekosa chakula bora, kwa hiyo roho yako ni dhaifu. Kwa nini haipati chakula chake? Chakula ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu inategemeana na aliloliandaa. Haleluya. Yes. Sio kila madhabahu ina chakula kizuri. Kuna madhabahu zingine hazina chakula kizuri. Unakula uendelee, unakula uendelee, unakula uendelee, unakula uendelee. Uko pale pale, imani iko vile vile, matatizo yako pale pale, majanga yako pale pale, ukui kiroho. Tukikuambia omba hapa, hayo maombi tunaweza tukacheka wote. Alafu ndo unaambiwa huyu ameokoka na miaka 5, huyu ameokoka ni ana miaka 10, huyu ameokoka ana miaka 20. Miaka 20 ndani ya wokovu, kuomba huku. Ushawahi kuona ile mtu unaitwa pale, utasoma somo la kwanza. Haleluya, anafungua Biblia. Kwanza akifika tu hapo mbele anaanza kutetemeka cha kwanza. Alafu anapoanza kusoma kama mtoto wa chekechea, kama haoni vile. Haleluya. Hadi amalize kusoma hapo, kama ni mstari miwili katoka jasho. Lakini unakuja kuambiwa ameokoka ana miaka 2, ana miaka 5. Ujasiri wa kusoma neno hana. Maana yake nini? Chakula anachokula, anacholishwa, hakimpi nguvu, hakimpi kuendelea, hakimpi kustawi. Mimi nilipookoka ndani ya mwaka mmoja tu nilikuwa niko tayari, nina uwezo wa kufanya kila kitu. Ndani ya mwaka mmoja tu nilikuwa nina uwezo wa kufanya kila kitu. Nimeshawahi kumwambia mama yangu wa kiroho pale nyumbani kwetu pale Arusha jirani, kuna katoto kalikufa, eti kalipigwa tu na mwenzake tumboni, eti akafa. Nikamwambia mama twende tukamfufue. Mama mwenyewe aliogopa. Sema hii mashine ina imani saizi ya kwenda kufufua mtu mwaka mmoja. Nikamwambia twende. Nikamwambia twende tukamfufue yule mtu. Ule mtoto hajafa. Haleluya. Ushawahi kuona mtoto wa mwaka mmoja wa kiroho anataka akafufue mtu? Yaani anaona ana uwezo wa kuomba mtu na uhai wa mtu ukarudi kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Chakula alichokula sio cha kawaida. Kimempa uwezo wa rohoni mkubwa, sio kawaida. Kimempa nguvu, maarifa ya rohoni sio kawaida. Mahali popote ukikaa na mwalimu ndani ya miezi 6, hey, we ni hatari. Na mimi ninawaambiaga watu msipende sana kutabiriwa sana. Sisemi unabii ni mbaya, sawa, ila haukufanyi ukue. Haukufanyi ukue, haukufanyi uendelee, haukufanyi uongezeke. Sitaki kutaja mtumishi yoyote hapa, sawa, lakini kimsingi, sawa, huduma nyingi unaona tu ni maombi, ushuhuda, maombi, ushuhuda, maombi, ushuhuda, maombi, ushuhuda. Sio kitu kibaya, lakini kinawafanya watu wasiongezeke.
Siri za Mungu zina hao wamchao, na siri za Mungu ndio hizi. Mimi nikidili na kukuombea tu wewe na kukufungua, kukuombea tu kukufungua, kukuombea tu, yani kuhakikisha maisha yako yanaenda. Kuna kitu kikubwa ninakunyima na kuna kitu kidogo ninakupa. Haleluya. Mimi nimepata huo uwezo wapi wa kukuombea wewe na wewe mambo yako yakawa yanaenda? Haleluya. Kwa nini huo uwezo nisiachilie na kwako pia? Sijui unanielewa. Haleluya. Yes, ndicho ambacho kilikosekana. Wanafunzi wa Yesu walipelekewa mtu mwenye pepo, Yesu hayupo, wakashindwa kumtoa. Yesu aliporudi, wanafunzi wake wameshindwa kutoa pepo. Unayakumbuka yale maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake? Ni magumu, sio kawaida. Yenye kizazi kilichopotoka, anawaambia wanafunzi wake, nitakaa na ninyi mpaka lini? Nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Kwa nini? Wameshindwa kufanya kitu kidogo tu, na wamekaa na yeye muda mrefu, wamejifunza vingi kutoka kwa Yesu muda mrefu. Kwa nini Yesu hakutaka wawe tegemezi? Yesu hakutaka anachokiweza yeye wanafunzi wake wasikiweze. Alitaka anachokiweza yeye na wanafunzi wake waweze kukifanya. Ndiyo. Kwa hiyo nafsi yako ikilishwa vizuri, inakuwa hodari, inakuwa jasiri, inakuwa na nguvu, inakuwa na uwezo wa kufanya chochote mahali popote pale. Ndio maana Yesu kati ya vyeo vyote alivyokuwa navyo, huduma zote tano, aliitwa mwalimu. Maana yake nini? Huduma ya ualimu iliupaleti kwenye maisha ya Yesu kuliko huduma zingine, ingawa alikuwa nazo. Hakuna mtu aliyeponya watu kama Yesu. Labda atakuja, labda atatokea, lakini kwa kweli alifanya vitu vya ziada, alifanya vitu vya zaidi. Sawa? Alifanya vitu vya zaidi. Lakini huoni Yesu akiitwa nabii, huoni Yesu akiitwa mtume, huoni Yesu akiitwa mchungaji, huoni Yesu akiitwa jina lingine lolote. Unaona Yesu anaitwa mwalimu. Maana yake alidili sana kuwalisha watu kitu cha Mungu kuliko hivi vingine. Hivi vingine vilikuwa vinakuja kujazilizia hicho alichokuwa anafundisha. Akifundisha habari za kutoa pepo, wanaingia kutoa pepo. Twendeni tukatoe pepo. Kwa hiyo ninachokifundisha ndio hichi kinakuaga hivi. Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Tunamaliza saa 5 kamili hapa. Twende kwenye pointi nyingine hapa. Twende kwenye pointi nyingine hapa. Nilisema safari ya Petro ya kihuduma ilikuwa inafanana na safari ya Yesu ya kihuduma. Ndio maana Yesu alimuingiza ndani ya watu muhimu wa huduma yake. Ndio maana Yesu alimuingiza Petro ndani ya watu wa muhimu wa huduma yake. Hii point hapa ni ya muhimu sana hii. Kanga na kuku wanaweza kufugwa pamoja lakini wasifanane. Kanga na kuku wanaweza kufugwa pamoja lakini wasifanane. Tai na bata wanaweza kufugwa pamoja wakiwa watoto, lakini baadaye kila mmoja akabadilika sawasawa na asili yake. Ulishawahi kuona tai na bata, kuku na bata? Bata au kuku ameatamia yale mayai pamoja, yametotolewa pamoja, lakini ile kuatamiwa na bata au na kuku haimaanishi kwamba kitakachototolewa choo vyote vitakuwa ni vikuku au vyote vitakuwa ni vibata. Inawezekana ni mayai ya kuku aliyoatamia ni bata, vitatotolewa vikuku. Haijalishi ni mayai ya bata yameatamiwa na kuku, kitakachototolewa pale ni bata. Haijalishi mayai ya bata na kuku yameatamiwa yote na kuku, vitakavyototolewa pale ni vibata na vikuku. Haleluya. Kwa hiyo katika hali ya kuzoeana na ya kuishi pamoja, kuna siku vitaanza kutazamana, havisomani. Kuna siku tabia ya kuku itakuwa tabia ya kuku na tabia ya bata itakuwa tabia ya bata. Sawa? Ingawa wamelelewa pamoja, wamekuwa eneo moja, Wamelelewa na mama mmoja, lakini kuna mwingine ni kuku na kuna mwingine ni bata. Ipo siku kuku atakuwa kuku na bata atakuwa bata, hawatachangamana tena. Kwa nini? Kwa sababu ya asili. Kuna mahali wewe umekaa kwa sababu tu pale mahali pamekushika na mazoea, lakini kimsingi ni watu ambao hawajabeba ulichokibeba, ni watu ambao hawana hatima ulionayo, lakini wewe una force kukaa na bata wakati ni kuku. Unashangaa bata wana tabia zao na kuku una tabia ya kwako. Unashangaa kuna vitu hamfanani. Jana tulikuwa tuko na huduma chuo kikuu hapo cha Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu mmoja akatolea mfano wa tai na bata. Akasema tai na bata walitotolewa pamoja. Katika kukua kwao walipototolewa pamoja, yule tai akawa anawashangaa wale bata, wanapekua pekua chini alafu wanachukua kitu wanakula. Wanapekua pekua chini alafu wanakula. Yeye akipakua pekua haoni kitu cha kula. Kwa hiyo akawa anawashangaa wanakula nini hapo? Haleluya. Basi wakati wanaendelea kukua, wanakuwa, yule tai akaanza kubadilika na akawa ana mabawa makubwa kuliko bata, lakini akawa ana makucha marefu kuliko bata. Kwa hiyo tai akawa anawashangaa bata na bata wanamshangaa tai kwamba hiki ni kitu gani? Na yeye tai anawashangaa hawa ni kitu gani? Kwa hiyo walikuwa wanashangaa. Siku kuna tai akapita juu yao. Yule tai alipopita juu yao na ule mlio wake, bata wote walikimbia. Akabaki yule tai anashangaa hawa wanakimbia nini? Alipoangalia juu akakuta kuna tai, kila kitu anafanana na yeye, ana kucha ndefu kama yeye, ana mabawa makubwa kama yeye. Alipoona yeye yuko chini, yule yuko juu, akajiangalia na yeye ana mabawa makubwa, akasema hebu na mimi nijaribu kupiga haya mabawa. Alipopiga akashangaa, anainuka, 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 akaenda juu, wale wakakimbia wote. Bata akaja kujijua kwamba kumbe yeye ni tofauti na wale. Kuna watu unaishi nao karibu, lakini wewe ni tofauti na wao, ingawa umejivika tabia zao, umejivika maisha yao, umejivika tamaduni zao, umejivika maono yao, umejivika namna zao, lakini wewe na wao ni vitu viwili tofauti. Jaribu kutafuta mwelekeo wako, jaribu kutafuta watu wanaofanana na wewe, jaribu kutafuta watu waliobeba huduma kubwa kama ya kwako, jaribu kutafuta watu wenye nyota kama ya kwako. Usichangamane na watu ambao sio wa kwako. Wao watakuwa wanayashangaa maono yako. Kwa nini unaongea mambo makubwa kiasi hicho? Kwa nini una maono makubwa kiasi hicho? Na wewe utakuwa unawashangaa wao. Hawa mbona wana maono madogo sana? Hawa mbona wanafikiria vitu vidogo sana? Kwa hiyo utakuja kukuta wewe na wao hamchangamani, yani mnashangaana. Wewe maono yako na matarajio yako ya maisha ya baadaye na unayoyatazamia na kuyapigania yako tofauti na ya kwao. Unaweza ukaja kujishangaa, wewe unawaza mambo makubwa kabisa, lakini uko katikati ya watu wanaowaza vitu vidogo sana. Hapo kuna bata na kuna tai, wamefugwa pamoja, wamelelewa pamoja. Shida iko hapo. Siku akitokea tai ndio utajua kwamba wewe na hao ni tofauti. Tai wenzako wanarukaga juu, bata wenyewe ni wa chini tu huku. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya. Kosa la watu wengi ili hapa. Kosa la watu wengi. Wakati mwingine asili yako au hatima yako inakukataza kuendelea kukaa katikati ya watu fulani, lakini wewe kwa kutokujua unaendelea kukaa nao. This is a mistake of so many people. So many people mistake. Iko hapa. Narudia tena. Wakati mwingine asili yako au hatima yako inakukataza kuendelea kukaa katikati ya watu fulani, lakini wewe kwa kutokujua kwako unaendelea kukaa hapo.
Ushawahi kuona moyo wako hauchangamani kukaa pale, unagoma kukaa pale, unagoma kuwa pale, moyo wako unagoma, lakini mazingira yanakutaka ukae hapo. Kwa nini? Kuna namna mmeshikamana, kuna namna kuna vitu mnashare, kuna namna, kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu, lakini kimsingi unaona kabisa ndani wewe pale sio mahali pako. Maana yake nini? Ulichokibeba na walichokibeba ni vitu viwili tofauti, ila wewe unalazimisha kukaa tu pale. Maana yake nini? Ni watu ambao wanakurudisha nyuma kimawazo, wanakurudisha nyuma kifikra, wanakurudisha nyuma kimitazamo, ila wewe hujui. Unahitaji kupata sapoti ya kimawazo, kupata sapoti ya kifikra, kupata sapoti ya kimitazamo. Kwa nini? Unapowaza mambo makubwa unatakiwa uwe katikati ya watu ambao wameshafanya mambo makubwa, ili wakusaidie kukuonyesha njia ya kufika huko unakotaka kufika. Unawaza mambo makubwa, unakaa katikati ya watu ambao hawajawahi kufikiri hivyo, hawajawahi kuwaza huko, wala wao hawayataki hayo, wanataka haya ya huku chini. Biblia inasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Unashangaa mawazo yako ni makubwa, sio kawaida. Watu ambao una contact nao, watu ambao umezoeana nao, watu ambao unaishi nao, wenyewe mawazo yao ya chini. Na wakati mwingine ukisema mawazo yako katikati yao wanakucheka. Ukishaona hivyo ni tai yuko katikati ya bata. Bata hawamuelewi tai, tai hawaelewi bata. Maana yake nini? Mwanangu, hama hapo. Hiyo kushikamana, sijui mazoea, sijui nini, itakuzeesha. Haujafikia hatima yako. Itakufungia vitu vingi kwenye maisha yako. Wakati mwingine Mungu akitaka kukutoa mahali fulani, anaanza kukuonyesha tofauti yako na tofauti yao. Maana yake wewe mwenyewe uanze kujua. Na wakati mwingine Mungu akiwa amefunga agano na wewe, atakutoa kwa nguvu. Unataka utaki. Kwa nini? Mungu ni Mungu anayeliangalia na kulilinda na kulitunza agano lake, na majira na nyakati ya kiagano yakifika, haijalishi umekaa Misri kwa miaka 400, unatolewa. Unatolewaje? Au kwa maumivu au kwa kicheko, unatolewa. Nini? Muda wa kiagano. Unataka saa hii ni miaka 400 uwe mtu huru, muwe taifa huru. Miaka imeshaenda, msikae tena chini ya ukongwa la utumwa, msikae tena chini ya utaratibu unaowakandamiza. Msikae tena katika hali ya udhaifu, hali ya uduni. Saa imefika, mnatakiwa muwe taifa kubwa, lakini mifumo inawafanya muwe taifa duni. Haleluya! Ndio maana wana wa Israeli ilipofika tu miaka 400, Mungu akamuinua Musa, katoe hao watu, au kwa viboko au kwa heri au kwa shari, watoe hao watu. Hawatakiwi kukaa kwenye hayo mazingira. Ni agano la Mungu limeshafika, saa ya kiagano, muda wa kiagano. Haleluya! Ni sawa sawa na kuku amefikia wakati wa kutaga, anakuja ndani mnamfukuza, anakuja ndani mnamfukuza, anakuja ndani mnamfukuza. Hamuelewani na kuku, hamuelewani na kuku, ndio shida. Mwenzako ana yai humo ndani, alitakiwa kukaa ndani tena, linatakiwa litoke. Wewe unamtimua, anataka aje atagie humo ndani. Kuku anataka akupe faida. Mwenye kuku unajua sasa. Si unajua kuna watu wanaishi na kuku na kuna watu wanafuga kuku. Ukitoka asubuhi na kuku anatoka. Unakoenda wewe kuku hawajui, na wanakoenda kuku wewe hujui. Ushawahi kuona hiyo? Huyo anaishi nao, hafugi kuku. Huyo anaishi na kuku. Haleluya. Yes. Unarudi jioni na wao wanarudi. Wamekula nini? Hujui. Na wewe umekula nini kuku nao hawajui. Mnaishi tu pamoja. Haleluya. Anayefuga kuku anawaandalia mpaka mahali pa kushinda na mahali pa kulala. Anajua saa hizi hawajanywa maji wanywe. Anajua saa hizi hawajala wale. Anajua kila kitu. Huyo anafuga kuku. Watanzania wengi sisi tunaishi nao.
Haleluya. Hebu ipunguze kidogo au iache hapo hapo. Iache hapo hapo, mtaishikia mbali. Kwa hiyo kuku wanakuwa wanakutazama, sema nimejiria zangu kule kwa Mama Loda kule, linanitazama tazama kama niko tayari nichinjike au la. Kuku anakusoma, anajua huyu muda wote huyu ananikamata huyu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi asili yao au hatima yao inawakataza kuendelea kukaa mahali fulani, kufanya biashara fulani. Kuna biashara unafanya kwa sababu tu umeizoea, lakini kwa kweli Mungu akiangalia hakuna mahali popote unaenda nayo, hakuna mahali popote inakupeleka. Mungu anajaribu kukusemesha, anzisha biashara ingine, anza biashara ingine, hiyo utoboi, hiyo utabaki kuwa mtu wa chini chini tu hivyo hivyo. Pambana, chakata michakato huko kichwani, kaa vizuri. Hiyo biashara itakufanya uwe wa kawaida, hayo mazingira yatakufanya uwe wa kawaida. Pambana usiwe wa kawaida, anzisha biashara ingine, fanya mchakato wa kitu kingine kikubwa, hicho kitakufanya uwe hivyo hivyo tu. Uelewe, sema biashara hii. Haleluya. Nikupe mbinu ya kuacha biashara A na kuanza biashara B. Haleluya. Kama unasikia hivyo moyoni, lakini kama unasikia hivyo wapi? Moyoni. Yes. Biashara A unakuwa unaifanya, lakini hauwekezi nguvu kubwa kwenye hiyo biashara A. Unawekeza nguvu kubwa kwenye biashara B, ili biashara A iwe inaitunza na biashara B, kwa sababu biashara A tayari ina watu, ina wateja. Kwa hiyo sio ya kuiacha kichwa kichwa, ya kuendelea nayo, lakini nguvu kubwa kwenye biashara B. Ukishaona biashara B imeshaanza kulikamata soko, ndio rahisi kuiacha biashara A. Nilimwambiaga mtu, usiache ajira kabla hujapata ajira nyingine. Watu wenye akili hata wanapotaka kuacha ajira A na kwenda kwenye ajira B, huku kwenye ajira A wanakuwa wanaendelea, lakini muda mwingi wanawekeza kwenye ajira B. Wanaanza kuiangalia ajira B kwamba iko tayari kuwalea watoto, kuwasomesha watoto na maisha kuenda, iko tayari, ili sasa iwape fursa ya kuacha biashara B. Haleluya, watu wa Yesu. Ukiona kuna kitu nataka kukiacha, usikiache kichwa kichwa. Tumia akili. Mungu ni Mungu aliyetupa imani na ni Mungu aliyetupa akili. Manake vyote viwili vitumike vizuri. Kwamba kuna kitu kimezaliwa ndani yako, kuna biashara imezaliwa ndani yako na kuna unaifanya, ziko tofauti. Unaanzaje hii, unaiachaje hii? Ndio unapiga hesabu sasa hapo kwamba hii nitaiacha kwa mtindo huu, kwa namna hii, taratibu. Hii itakuwa ina support vitu vingine, wakati hii ninaitengenezea mazingira, ninaitengenezea soko, wakati hii ninaendelea kuipromote, hii mtaendelea nayo, lakini nguvu kubwa itakuwa huku. Unaenda kuambia watu habari ya biashara nyingine, wanakuuliza ile ile, hivi ile kwani ipo, unahitaji nini? Unahitaji nini? Unaletewa sasa hivi, ile ipo. Hebu tupe nani kwanza. Unapowapelekea hiyo kwanza, ndo unaendelea kuipromote na hii nyingine. Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anataka tuwe na maarifa sio kawaida, ili tujue kwamba hapa tulipo tunaendelea kupoteza muda. Tunatakiwa tuondoke, tuanze safari nyingine. Ndivyo alivyowaambia wana wa Israeli katika ule mlima Horebo, mlivyokaa katika mlima huu yatosha, tafadhali anzeni safari. Walizoea maisha ya pale na waliona kama wamefika, kumbe safari ilikuwa bado inaendelea. Kuna mahali unaweza ukafika, kuna mahali Mungu anaweza akakuweka kwa ajili ya muda tu, lakini kwa kweli safari inaendelea. Kuna mahali unatakiwa ufike. Cheo cha kwanza sio cheo chako cha milele. Inawezekana Mungu kakuweka hapo kwanza, lakini kuna mahali pakubwa zaidi anakuandalia. Kwa hiyo kuna wakati ukifika, Mungu anakutaka utoke hapo. Elimu yako haisapoti wewe kuendelea kukaa hapo. Uwezo wako wa ufanyaji kazi hausapoti wewe kuendelea kukaa Hapo CV zako, vyeti vyako havisapoti wewe kuendelea kuwa mdogo, vinataka uwe mkubwa. Ndio maana ya mlivyokaa katika mlima huu inatosha. Maana yake Mungu anajaribu kuambia anza michakato ya kupiga hatua nyingine ya kimaisha, hatua nyingine ya kiimani. Ulipokaa hapo hapo sio mahali pako, palikuwa ni mahali pa muda, kilikuwa ni kituo tu, lakini safari yako bado. Usisubaishwe na mazingira ya hapo, usisubaishwe na mshahara wa hapo, usisubaishwe na kitu chochote kinachoendelea hapo. Wewe hapo sio mahali pako, uliwekwa tu kwa muda. Petro, kuvua samaki uliwekwa tu kwa muda, sio mahali pako hapo. Wewe mahali pako ni kuvua watu. Umekutana na mtu aliyebeba hatima kama ya kwako, havui samaki, anavua watu. Ambatana naye mkavue watu. Wakaziacha samaki, maelfu ya samaki walioyavua pale pale, wakaambatana na Kristo. Wakati mwingine hatima yako, huduma yako inahitaji uwe jasiri na inahitaji uwe na maamuzi magumu. Natoka, natoka, maisha. Haleluya. Ni sawa sawa na binti kakaa kwao, kalelewa kwao, saa ya kuolewa imefika, wamemzoea pale nyumbani, ndio anayeoshaga vyombo, ndio anayepikaga nguo, ndio anayepika sijui nini, sijui anaoshaga nguo yeye, sijui kila kitu yeye pale. Lakini saa imefika ya kuolewa, wazazi hawataki, wanaona huyu akiondoka hapa, haki ya Mungu hapa, huyu akiondoka hapa sasa, mmoja nani atafanya, mbili nani atafanya, tatu na lazima aondoke. Ambia hivi sasa ndio naondoka, sema muda ushafika. Hapa ni horebo mzee, hapa ni mahali pa muda. Natakiwa niwe nina familia yangu, natakiwa niwe nina mke wangu, natakiwa niwe nina familia, watoto wangu, natakiwa niwe kichwa cha nyumba, natakiwa niwe mama ninayochakata familia inaendaje, mama naangalia watoto wanakula nini, familia inakula nini, furaha ya mume. Hey. Kuna wazazi wanawacha watoto kwenye mazingira magumu. Ushawahi kuona ile kwenye send off? Wamemfanyia sherehe kubwa, alafu wanaagana wanalia. Sasa wanalia nini kwenye sherehe hapa? Wao hapo na wanaleta msiba kwenye sherehe. Wanamkumbatia, yani kama anaenda kufa hivi. Haleluya. Ukikutana na watu tunaooa kama sisi tunaanza kuwaza pale, wananiuzia kimeo nini, mbona wanalia? Na nikabidhi msiba nini, mbona wanalia? Haleluya. Una tailisha hapa. Badala wafurahi wanalia. Kinachowalizaga ni kwamba sasa mazoea, wamezoeana, kuna mshikamano, kuna upendo. Wanaona sasa ndo anaenda kwa mtu mwingine akawe na maisha yake, manake uwepo wake nyumbani utakosekana. Kuna majukumu nyumbani, walishazoea kupiga simu, eti hapa pameendaje, pale nenda mara moja. Sasa ni mke wa mtu, pale nenda mara moja, mpaka mgonge hodi kule, tulikuwa tunamuomba, sema sitaki. Aha, kusikia aha, ujue mkwe ngangali. Nyie mmesha nikabidhi. Nikabidhi hiyo imeishaisha hiyo. Sasa hivi yuko kwenye mamlaka ya kwangu. Oya, ndo niko barabarani nikute chakula tayari. Haleluya. Kwa hiyo wanamwacha, lakini kwenye mazingira mazoea tu. Unakuta mtoto akishafika kule wanapigiana simu muda mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa nini? Naye ameshazoea kule, wale nao wameshamzoea. Yani hadi yale mazoea yaje kuondoka ni shughuli. Mtu wa Mungu, kama unaona moyo wako unalia ndani yako kwamba kwenye haya mazingira toka, kwa huyu mtu toka, kwa hao watu toka, mahali hapa toka, kwenye hii dini toka, kwenye hii ibada toka, toka kweli. Kwa nini? Kitu chochote kinachotoka ndani kina asili ya Mungu ndani, na kinaona mbali, na kinaona kabisa unaendelea kukaa hapo unapoteza muda. Tusimame juu. Jioni tutakuwa na maombi ya mwisho wa mwaka huu. Nimekuwa kwenye kanisa la Anglican St. Alban kwa wiki zima hili lililopita kwa ibada ya mwisho wa mwaka ya saa 7 mchana. Nilikuwa ninahudumia wafanyakazi ni kule posta. Ni kule posta. Lakini nimehudumu wiki zima, usikate. Nimehudumu wiki zima, lakini wameniomba na wiki hili linaloanza kesho la Jumatatu.
Haleluya. Tumekuwa na maombi mazuri sana ya mwisho wa mwaka ambayo kimsingi sisi hapa hatujayafanya. Amen. Na kuna siku nilikwambia kwamba tunatakiwa tuombe sana kwa habari ya mwaka unaokuja kabla hatujauingia. Haleluya. Ukitaka kuona mbali, kaa na mtu anayeona mbali. Nina maana kubwa sana. Mungu katupa macho ya rohoni tofauti tofauti, ufahamu wa kiroho tofauti tofauti, uelewa wa rohoni tofauti tofauti. Lakini ukitaka kuona mbali, kaa na mtu anayeona mbali. Ukitaka kuelewa vitu vingi, kaa na mtu ambaye ana uelewa mpana wa mambo ya rohoni. Mimi ni mtu ambaye nimewekeza kujifunza sana kwenye maisha yangu. Najifunza kwa watu wengi sana ambao wamenizidi na wameendelea mbele. Kwa nini? Kuna vitu nahitaji kuvijua zaidi. Kuna vingine navijua lakini sio kwa upana huo ambao wenzangu wanavijua. Nikikaa nao wanajaribu kuniongezea ule wigo. Haleluya. Yes, wananiongezea upana wa kujua mambo. Hicho unatakiwa uwe nacho. Nikikwambia jioni njoo kwenye ibada ya kitu fulani, kaa ibadani. Kuna kitu mimi nakiona wewe ukione. Kuna mahali ninaona sisi tunaenda wewe upaoni. Haleluya. Yesu asifiwe. Ukitaka kufika mbali, safiri na watu wanaoenda mbali. Unaweza ukapanda daladala inayoenda Kariakoo, lakini wewe ukashukia wapi pale? Manzese. Lakini daladala inaenda wapi? Kariakoo. Ukashangaa konda anasema Manzese, Manzese. Maana yake anajua kuna watu wamepanda gari ya Kariakoo lakini maono yao Manzese. Haleluya. Wewe ukishaona umepanda gari la Kariakoo, fika Kariakoo. Waulize ili wapi Kariakoo naenda kufanya nini? Mimi mwenyewe sijui, maadamu kuna watu wanaenda Kariakoo naenda nao. Kwani wao wanaenda kufanya nini? Haleluya. Sasa hiyo ninakuambia kwa jinsi ya rohoni. Kuna watu wanaenda mbali kiroho. Kuna watu wanaona mbali kiroho. Hao ndio unatakiwa kuenda nao. Sawa? Kuna watu wanakimbia, hawatembei, hawatambai, hawaendi kwa kusita sita kwa sababu wanajua wanakoenda. Kimbia nao. Yaani ukipata mtu huyo kwenye imani, kimbia naye. Anayekuambia tutakuwa na mkesha, kesha naye maadamu muda uko nao. Tutakuwa na ibada ya jioni, fanya naye hiyo ibada maadamu muda uko nao. Yes. Kwa nini? Yeye ameona nini mpaka aone umuhimu wa hicho, mpaka aone umuhimu wa hiki? Maana yake na wewe ona huo umuhimu. Ndio maana baba, watu wakuu ni wachache kuliko watu wa hali ya chini. Wakuu ni wachache kuliko watu wa hali ya chini. Watu wa hali ya chini ni wengi. Watu wakuu ni wachache. Anza kuwaza kama mtu mkuu, anza kuona kama mtu mkuu, anza kusafiri kama watu wakuu. Maisha yetu bado tutaishi muda mrefu kuliko tulioyaishi. Niamini mimi. Kama unawaza kufa kesho au kesho kutwa labda, lakini kama unajua una miaka 60 mbele ya kuishi, una miaka 40 mbele ya kuishi, angalia mbali wanakopaona wengine. Kwa nini? Hiyo miaka itengeneze iwe ni miaka ya neema, utele na utosherevu na kicheko na ukuu. Isiwe miaka kama unaoishi leo na ulioishi siku zilizopita. Mungu akaifanya miaka ya Ibrahim kuwa miaka ya neema na ya baraka. Akabadilisha historia ya maisha ya Ibrahim. Miaka 10 mbele ni miaka mingi sana. Haleluya. Unaweza ukaishi maisha ya neema sio kawaida miaka 10 tu inaokuja hapo. Ukasahau hata kama ndio ulikuwaga unakosa chakula, ukasahau ulikuwaga mtu wa chini, ukasahau kila kitu ndani ya miaka tu michache. Historia yako ya mambo ya kale ikaishia hapo, ikafutwa hapo. Hii mambo inawezekana, inatakiwa tuwe unaona mbali. Ukishaona mbali, unaenda huko mbali unapopaona, unaanza kutafuta njia ya kufika mbali. Kuna vitu tumeviishi sana na tumezoeana navyo sana, tusiendelee navyo, tuvitafute vile ambavyo havijawahi kuwepo kwenye maisha yetu. Tupambanie ambavyo havijawahi kuwepo kwenye maisha yetu. Timio unaniambia kuna kikao cha vikoba, we si wape hela zao wanazo kudai alafu njoo ibadani. Wakati mwingine watu waambie niko busy.
Kwani wanaosemaga wako bize wanafanyaga nini? Si ni mambo yao tu wanaoyaona wao ni ya muhimu. Sawa? Yes. Kuna vitu wao wanaviona ni vya muhimu, ndio maana anakwambia yuko bize. Kitu chochote wewe unachokiona ni cha muhimu, unaweza ukampigia mtu simu ukamwambia kuanzia saa fulani na saa fulani nitakuwa bize. Maana yake kuna jambo umelipa umuhimu. Usije ukaambiwa bize sijui ukajua sijui ni nini. Ni jambo lolote ulilolipa umuhimu katika muda fulani, umelipangia muda, hilo ndilo ambalo linaitwaga bize. Mfano mimi nimetoka nyumbani, nimefika barabarani, nimekuja kugundua sina simu. Nimeiacha nyumbani. Sifati simu mimi wewe. Wapige wanavyoweza kupiga. Ibada yangu ni ya muhimu kuliko kuwasiliana na watu. Mimi nichanganyikiwe nianze kufuata simu. Ibada yangu ni ya muhimu kuliko kuwasiliana na watu. Kwa nini? Kwa sababu ibada ndio inayotengeneza simu, ndio inayoleta watu, ndio inayoleta maisha nilionayo, ndio inayoleta kila kitu. Mimi ninaachaga gari nyumbani, napandaga daladala. Haleluya. Yaani jambo lolote nikishaona lina umuhimu wake. Kuna vitu vingine vyote havina umuhimu. Napanda bodaboda. Bodaboda mimi nipeleke mahali fulani. Kuna siku nilikuwa ninakuja kanisani, nikaja kugundua nyumbani kuna jambo sijalifanya, nikapaki gari barabarani, nikapanda bodaboda. Kwa nini? Litanisumbua kuanza kutembea kwenye madimbwi taratibu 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 taratibu. Kwa na wewe kaa hapa kwanza, utanisubiri. Ngoja niende kwanza na boda. Enda na boda sharp, narudi sharp, nakuja sharp. Haleluya. Kuna vitu ukianza kuvitulia umuhimu vinabadilisha maisha yako.